Mwenzako, Mungu anahitaji uokolewe.
Mungu anahitaji uokolewe.
Na wokovu ambao Mungu amekuletea ni wokovu wa jumla, sio wokovu ambao ni nusu nusu. Ni wokovu wewe, mume wako, mke wako, watoto wako, familia yako na kila kilichokuwa cha kwako.
Amen.
Biblia inapozungumza kuhusu wokovu inazungumza kuokolewa kweli kweli. Sio kitu, wokovu sio kitu ambacho kinachotolewa kwa mwanadamu nusu, bali wokovu ni kitu kamili, na kinapokuja kwenye maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho kinaenda kukamilisha yale yote ambayo neno la Mungu limesema na ambayo Kristo anasema. Kuna watu wananielewa hapa? Mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, wewe tu ndo unaweza ukaupokea wokovu nusu nusu. Wewe tu ndo unaweza ukapokea wokovu wa kupapasa papasa au wa kugusagusa. Lakini wokovu wenyewe ambao Mungu ameutoa kwenye maisha ya mwanadamu sivyo hivyo jinsi inavyotakiwa, bali ni wokovu wa jumla. Wana wa Israeli walikuwa utumwani pale Misri. Hizo inaweza kawa hesabu ya miaka 400 ni kama vile hesabu ya karne 4 kama sikosei, si ndio? Maana karne moja ni miaka 100. Kwa maana wana wa Israeli walikuwa utumwani pale Misri kwa muda wa miaka 400. Ina maana kwamba walikuwa wanazaliwa watoto, wanakuwa watu wazima, wanazaa watoto na vitukuu na wanakufa, yani vizazi na vizazi. Katika kipindi chote cha miaka 400 kulikuwa na vizazi na vizazi ambavyo vilikuwa vinazaliwa pale. Na pale Misri hawakuwa wakiishi maisha ya furaha. Ukisoma Biblia inavyosema, yalikuwa ni maisha yenye mateso, yalikuwa ni maisha yenye maumivu, yalikuwa ni maisha ambayo hakuna hata mmoja ambaye angeweza kuyafurahia au angeweza kuyatamani, ambao walikuwa wakiishi pale Misri. Nafikiri sote tunajua habari ya kisa hiki, si ndio? Na tunafahamu jinsi ambavyo Waisraeli walivyotumikishwa. Walitumikishwa na Wamisri, Farao aliwatesa, aliwatumia wao kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe. Aliwatumia kwa ajili ya kuijenga Misri, akitumia nguvu kubwa ya kuwakandamiza na kuwaweka kwenye himaya yake ili ajipatie faida kupitia hao wana wa Israeli. Lakini jambo hili Mungu alilizungumza katika kipindi cha Abraham. Mungu aliweza kumwambia Abraham ya kwamba upo wakati ambao uzao wako watakuwa utumwani pale Misri. Katika kitabu cha Mwanzo 13, 15 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kuwa kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Mungu anamwambia Abraham ya kwamba uzao wake utakuwa mgeni katika nchi ambayo sio yake. Anaendelea kumwambia, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Sasa kabla ya kufika katika kipindi hiki cha miaka 400 ambao wana wa Israeli walikuwa katika hali hii ya mateso na ukandamizi mkubwa, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Abraham ya kwamba uzao wako utakuwa wapi? Utakuwa utumwani Misri, utachukuliwa na taifa fulani, na kule watakaa yapata miaka 400. Lakini Mungu anamwambia Abraham, nitawatoa, na hapo nitakapowatoa watatoka wakiwa na mali nyingi sana. Tunaona kwamba hii ilikuwa ni ahadi ya ukombozi. Sijui tuko pamoja?
Ya kwamba pamoja na kwamba watakuwa pale Misri na watakuwa katika mazingira ambayo ya utumwa, lakini Mungu anamwambia Abraham ya kwamba nitawatoa, lakini nitakapowatoa nitawatoa wakiwa na mali nyingi sana, na taifa lile ambalo lililokuwa limewatia katika utumwa, ambalo limekuwa likiwakandamiza na kuwashika, Mungu anamwambia ya kwamba Abraham, nalo pia nitalihukumu. Sasa katika kipindi cha miaka 400, karne nne za giza kwa Waisraeli zilikuwa ni ngumu sana, na tunaona kama vile Mungu alivyozungumza na Abraham, basi karne zile nne zilikuja kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukawa umefikia wakati ambao Mungu sasa anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Misri, wakati wa ukombozi. Naweza nikasema wakati ambao wa kutoka gizani kuingia nuruni, wakati ambao sasa wa kutolewa kwenye mateso waliokuwa wakiyapitia, wakati wa kutolewa katika utumwa, wakati wa kutolewa katika shida ambazo walizokuwa wanazipata pale Misri na dhiki na adha ambazo walizokuwa wanakutana nazo. Sasa sipokuelezea habari ya kisa hiki sana kwa sababu wengi tunakijua, lakini kitu ninachotaka kukielezea hapa ni ile picha ya kinabii ambayo tunaipata. Tunafahamu ya kwamba kitabu cha Agano la Kale tunasema ni nini? Ilikuwa ni kitabu mambo yote yaliyozungumzwa katika kipindi cha Agano la Kale yalikuwa ni mambo ambayo yanazungumzwa, yanatendeka, yanafanyika kinabii. Ni mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha wakati ujao ambao ni wakati wa Agano la Jipya au wakati wa Kristo. Kwa hivyo hivyo katika shughuli yote ya ukombozi ya wana wa Israeli kutoka pale Misri na yale yote yaliyokuwa yakiendelea Misri, wanakuja kutoka, ambao wanakuja kutolewa sasa na Musa mpaka wanaelekea katika ile nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Yale yote yaliyokuwa yakitendeka ilikuwa ni lugha ya kinabii, ilikuwa ni lugha ya picha ambayo ilikuwa inaelezea wakati ujao ambao ni ukombozi wa wanadamu sasa kutoka katika dhambi, kutoka katika utawala wa shetani na kutoka katika utumwa na manyanyaso ya shetani. Kuna watu wananisikia hapa vizuri?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kuna watu wananielewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni ile lugha ya picha, ile lugha ya kinabii ambayo tunaipata kwenye habari ya wana wa Israeli wanapokuwa wanakombolewa sasa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Sasa hapo ndipo kuna vitu muhimu sana ambavyo tunaweza kujifunza na usiku wa leo tunaweza kuvifanyia kazi na hatimaye tukamwona Mungu kwa viwango vya ajabu. Tunaona kwamba katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 2 mpaka wa 3, alafu tutaenda kusoma kitabu cha Kutoka hiyo hiyo sura ya 12, tutausoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Alafu tutaenda kusoma mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Biblia inasema kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, nanyi mtamweka hata siku 14. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watamtwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu. Nitakapoipiga likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Mungu anazungumza, anamweleza Musa namna ambavyo atakapowakomboa wana wa Israeli kutoka pale Misri. Tunajua kwamba ilikuwa ni ngumu sana sana Farao kuwaruhusu Wana wa Israeli kutoka pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Farao alikuwa na faida na wale wana wa Israeli. Hebu jaribu kufikiria kwanza, nchi ya Misri iliweza kujijenga kupitia hawa. Hawa ndio walikuwa wakifanya kazi, hawa ndio walikuwa wana nguvu. Sasa zile kazi nzito zote, zile shughuli nzito zote walikuwa wanafanya hawa. Kwa sasa najua hata wewe ni ngumu sana kuachia kitu ambacho kinachokupa faida, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe pia sinakuwa ni ngumu sana kuachia kitu kinachokupa faida, eh? Sasa Farao alifaidika sana kupita kiasi na wana wa Israeli. Vile alivyokuwa akiwatumikisha na kuwatawala, alifaidika sana. Sasa ilikuwa ni ngumu sana Farao kuwaruhusu kiurahisi, hata kama Musa alivyoenda na kuambia kwamba tunahitaji uturuhusu tutoke Misri, twende tukamtumikie Mungu wetu, tukamwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ngumu sana Farao kuruhusu, kwa sababu alikuwa akipata faida na wana wa Israeli. Uwepo wa wana wa Israeli pale Misri, Farao alikuwa akipata faida. Tunaona kwamba Mungu ilimbidi aweze kutumia mapigo 10 ili kudhoofisha nguvu zote za Farao na utawala ule wa Misri, ili hawa wana wa Israeli waweze kutoka pale. Sasa pigo la mwisho ndio hili ambalo lilikuwa likizungumziwa. Hili lilikuwa ni pigo kweli kweli. Farao alipolipata hilo akasema, hii inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pigo la 10 ilikuwa ni kwamba Mungu anawaagiza wana wa Israeli namna wanavyotakiwa kufanya, wamchukue mwana kondoo, wamchinje, alafu kisha ile damu waipake kwenye nini? Waipake kwenye mlango, na katika mlango waipake katika muimo, katika miisho ya milango kwa wima na mlalo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunapata nini? Hapo tunapata kama picha vile ya msalaba, si ndio? Sasa Mungu anawaagiza, lakini lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo lake ilikuwa ni kwamba malaika atakapopita katika pale Misri, nyumba ambayo itakayokuwa imepakawa ile damu, basi malaika anatambua hii ni nyumba ya Waisraeli, Waebrania, ambao hawa sasa Waebrania ndio wanaotakiwa kuokolewa. Kwa hiyo malaika anafanyaje? Haidhuru ile nyumba, anafanyaje? Anapita juu. Yaani tunaweza kusema kwamba anailuka, au kwa namna nyingine tunaweza kusema anaifunika ile nyumba, anaifunika ili yule mharibu anapopita kuharibu katika zile nyumba za Wamisri asiguse ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika ambaye alikuwa anaua ule uzao wa kwanza anapopita katika zile nyumba za Wamisri asiguse nyumba, ajue hii ni nyumba ya Waebrania, Waisraeli ambao wanapaswa kufanyaje? Wanapaswa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatoa maelekezo. Anatoa maelekezo kwa Musa, anawaambia kwamba itakapofika mwanzo, hebu sema mwanzo wa miezi. Hiyo inamaanisha ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Alafu kisha anawaambia katika siku ile ya 10 sasa mtafanyaje? Mtafanya sasa hivyo. Mtafanya kile ambacho nitakachokuwa nimewaelekeza. Tunaona siku ya 10 walifanya hivyo, na ilipofika siku ya 14 ambayo mapigo yalipozidi wale uzao wa kwanza kufa, siku ya 14 ilikuwa ndio siku ambayo sasa wana wa Israeli wanatoka pale Misri tena kwa kukurupushwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni siku ya ngapi? Siku ya 14 mwanzoni mwa mwaka, siku ya 14 ndio wana wa Israeli sasa walikuwa wanatoka pale Misri. Siku ya 14 wakati wana wa Israeli wanatoka pale Misri, ilikuwa ni siku sana, yani ilikuwa ni siku ya historia kwao na ya pekee kwao. Hapo mbele Mungu akaja akaagiza, akawaambia kwamba ile siku ile, kile itakapofika mwanzo wa mwaka, ile siku ya 14, hiyo siku itakuwa ni siku ya nini? Ndipo wana wa Israeli walipoanza kusherehekea hizo sikukuu ambazo tunaziita sikukuu za nini? Sikukuu za Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukashangaa ukasema, mbona Biblia inasema mwanzoni mwa nini? Mwanzoni mwa miezi, na maana ni mwezi wa kwanza siku ya 14 wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea Pasaka. Kutoka pale zinaanza kuhesabiwa siku 50. Baada ya siku 50 wana wa Israeli ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ambayo baadaye ilikuwa ni Pentekoste.
Na wakati ule wa Kristo baada ya kupaa kwenda mbinguni, ndio siku ambayo sasa tunaona kwamba Roho Mtakatifu alifanyaje? Alishuka. Sasa nasema mbona Pasaka ni mwezi wa 4, lakini huku tukisoma Biblia inasema mwanzoni mwa miezi. Hiyo ilikuja tu hapo mbele kuwa na mkanganyiko wa kikalenda, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna kalenda tatu. Kuna kalenda ya Kiyahudi na kuna kalenda kulikuwa na kalenda ya Kirumi, ya utawala wa Kirumi, lakini pia tuna kalenda ambayo tuliokuwa nayo sisi ya kisasa. Kwa kalenda ya kisasa inaanguka mwezi wa 4, lakini kwa kalenda ya Kiyahudi huo mwezi mwanzoni mwa miezi katika siku ya 14 ni mwanzo wa mwezi wa kwanza, ambao tukija katika kalenda yetu ya kisasa tulionayo inaanguka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Sasa sitaki kuelezea haya yote wala kuchambua kwa undani. Huyu anaenda kwa kalenda ya Kiyahudi, ya Kirumi au ya nani, huko sitaki kwenda, ngoja nitoke. Lakini ninachokielezea hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachokielezea hapa ni nini? Ninachokielezea hapa, nataka tuitazame ile picha ya ukombozi wa wana wa Israeli na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwetu, ambacho katika hicho usiku wa leo tunaweza tukakidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mungu anawatoa wana Israeli na zile karne za giza zilikuwa zimeshapita katika siku ile ya 14. Na katika siku hiyo wanatoka wana Israeli siku ya 14 ndio siku ambayo tunapopata sasa kile kitu kinachoitwa Pasaka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku ya 14 ilikuwa ni wokovu mmoja ambao ni mkubwa sana kwa wana Israeli, ambao hiyo ni picha ya ukombozi wetu sisi kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Wokovu ambao alikuwa ametuletea, ambao wokovu huu kila mmoja anapaswa kuujali. Katika kitabu cha Ibrania 2 mstari wa 3, Biblia inatamka wokovu mkuu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu kwa namna hii? Ninachotaka tu kuambia kwamba kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo cha kukukomboa wewe, kukuokoa wewe, au kile anachotaka kukifanya katika maisha yako usiku wa leo ni kitu kikubwa sana, na ni wokovu mkuu, na ni wokovu mkubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utawala wa Farao ulikuwa ni utawala wa kishetani kabisa, na Farao alikuwa anamwakilisha shetani, kwa sababu Farao alipokuwa akikaa kwenye kile kiti chake cha enzi cha kutawala, alikuwa na kitu kama kofia. Hiyo kofia ni kama vile aina fulani ya taji. Bwana Yesu asifiwe. Ile kofia ambayo Farao alikuwa amevaa, hapa mbele kulikuwa kuna mchoro, kuna kitu kama vile nyoka. Yule nyoka ni aina ya swila au kobra. Yaani Farao alikuwa amevaa taji ambayo ilikuwa ni taji ya nini? Taji ya nyoka kichwani mwake. Hiyo tu mimi huwa nasema ni ishara ya kwamba utawala wa Farao ulikuwa ni utawala wa nani? Ulikuwa ni utawala wa shetani. Ulikuwa ni utawala wa nyoka. Kwa maana hiyo Farao alitawala pale Misri kwa kupitia nini? Kwa kupitia nguvu za shetani. Kwa hiyo wana wa Israeli ambao walikuwa pale, moja kwa moja tunayosema kwamba ni watu wa Mungu ambao walikuwa katika himaya au katika mikono ya nani? Mikono ya shetani. Sasa Mungu anakuja kumtumia Musa ili kuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka pale Misri, kutoka katika hizo shida na hayo mateso na hiyo dhiki. Musa sasa alikuwa anamwakilisha nani hapo?
Anamwakilisha Mungu, Yesu Kristo.
Musa sasa alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo. Tukija katika ile lugha ya picha, tuko pamoja eh?
Amen.
Musa sasa alikuwa anamwakilisha Yesu Kristo. Kama vile Musa alivyotoa wana wa Israeli kule utumwani Misri, ndivyo hivyo hivyo Yesu Kristo anavyotutoa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na lahana na mateso yanayotokana na nini? Na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa Musa moja kwa moja ilikuwa ni ishara, alikuwa anamuindicate nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, kuwatoa wana wa Israeli pale Pale Misri. Tuko pamoja eh?
Amina.
Na Musa aliwatoa wana wa Israeli pale Misri. Biblia inasema kwamba aliwatoa kwa fimbo ya kichungaji. Ile fimbo ya Musa ilikuja kuitwa fimbo, ilikuwa ni fimbo ya kichungaji. Fimbo ile ile ambayo Musa alikuwa anaitumia kuchunga nini? Kondoo.
Kondoo.
Ambapo Musa alikuwa anaenda anaswaga kondoo, anachunga kondoo, na ndio fimbo hiyo hiyo Musa Mungu aliitumia fimbo hiyo hiyo kwa kutenda nini? Miujiza. Kwa hiyo fimbo ambayo Musa alikuwa anaitumia kuchunga kondoo ilitumika kuwatoa wana wa Israeli wapi?
Misri.
Misri. Bado hapo tunakuja kuona kwamba kuna lugha ya nini? Kuna lugha ya fumbo ya kwamba Musa alitoa wana wa Israeli pale Misri na alikuwa na fimbo ya nini? Fimbo ya kichungaji, fimbo ya kuchungia nini? Kondoo. Tuko pamoja?
Amina.
Musa alikuwa anamuindicate nani? Anamuindicate Yesu Kristo. Kwa maana hiyo basi, na Yesu Kristo mwenyewe tunakuja kuona Zaburi ya 23. Ukisoma mstari wa kwanza alafu ukaenda kusoma na ule mstari wa 4, utaona Daudi aligundua ya kwamba yeye kuokoka kwake, kuokolewa kwake kutoka na shida, mateso na adha na matatizo alionayo kunatokana na nani? Na Bwana ambaye yeye anafanyaje? Anamchunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo inaposema kwamba Bwana ni mchungaji, sitafanyaje?
Wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika nini?
Katika majani mabichi hunilaza,
Ufanyaje? Aya, twende tukienda katika mstari ule wa 4, anasema nijapopita,
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja na mimi.
lakini kwa sababu gani? Maana Bwana yu pamoja. Endelea, gongo lako
Gongo lake na fimbo yake.
vinafanyaje? Vinanifariji. Tunaona Daudi aliweza kugundua ya kwamba Bwana jinsi anavyomchunga, lakini jinsi Mungu anavyomchunga, kwa kuchungwa na Bwana Yesu ndiko kunakoweza kumtoa katika nini? Katika bonde la uvuli wa mauti. Hapa kuna kitu nataka ukikamate. Unajua Wakristo wengi hawaelewi namna Mungu anavyowakomboa, namna Mungu anavyowaokoa, moja kutoka kwenye hiyo dhambi na laana yake, lakini pia kutoka kwenye ukandamizi wa shetani na mateso, si nguvu za giza, nguvu za kipepo, majini na kadhalika. Wengi hawajui namna Mungu anavyookoa. Mungu jinsi anavyotuokoa sisi, kama ilivyokuwa kwa Musa. Sisi kwetu sasa Pasaka wetu ni Kristo, naye Yesu Kristo ndiye anayetuokoa sisi. Mungu anavyotuokoa sisi, anatuokoa kwa njia ya kichungaji. Unaelewa eh? Ili wewe uweze kuokolewa kutoka kwenye huo ukandamizi wa nguvu za giza, kutoka kwenye hivyo vifungo vya shetani, sijui umasikini, sijui laana ya dhambi na vyote hivyo, ili uweze kuokolewa ni lazima umruhusu Yesu Kristo awe mchungaji wako. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ni lazima ukubali Yesu Kristo afanyaje? Akutawale, akuongoze, na wewe uwe nani? Uwe kondoo ambaye unafanyaje? Unatii na kuongozwa na kulishwa na huyo ambaye ni nani? Ni mchungaji ambaye ndiye Bwana. Unanielewa eh? Hakuna mtu, sikiliza, hakuna mtu aliyeokoka anayeweza kupata ukombozi kwa kusema kwa kuomba tu na maombi ya kujifungua na kadhalika tu. Hapana, sisemi usiombe, nenda kaombe, lakini nachojua mimi neno la Mungu linavyosema, ukombozi wako kamili wa jumla unapatikana pale ambapo utakapokuwa kondoo mtiifu katika zizi la Bwana Yesu na kukubali kuongozwa na yeye na kutawaliwa na kuyafanya yote anayoyasema, utapata ukombozi wako wa jumla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe nenda kaombe, kavuje nguvu za giza, kavuje vifungo vya nini na kadhalika. Wewe nenda kaombe, lakini ufahamu ya kwamba ili wewe uweze kukombolewa toto, uweze kufunguliwa, Unahitajika kuwa kondoo mtiifu, mwaminifu katika Kristo. Hapo utapata ukombozi wako wote. Wana wa Israeli walikubali Musa awaongoze kuwatoa wapi? Utumwani Misri na kwenda wapi? Kanaani. Walimwamini Musa, walimsikiliza Musa na walifanya kile Musa alichokuwa anafanyaje? Anasema, kwa sababu walijua kwa njia ya Musa tutapata ukombozi wetu. Na sisi kwa njia ya Kristo ambaye yeye anatutoa kutoka katika mikono ya shetani, kutoka katika vifungo vya giza, katika utawala wa shetani kandamizi, ili tuweze kupata ukombozi wetu na kufikia katika wokovu wetu wa jumla, haina budi sisi kufanyaje? Kumsikiliza Kristo, kuyafanya yale Kristo anayotaka tutende, na kusimama na yeye na kumruhusu atuongoze na kututawala. Wewe andaa maombi yote, omba maombi ya staili yote unayoyajua wewe, lakini kama hutaomba Yesu Kristo akupe neema ya kuishi ndani yake na wewe kukaa ndani yake, kuwa na mahusiano na yeye, ya kukubali utawala wake na uongozi wake na kufanya kila kile ambacho Yesu Kristo anakitaka. Kama utakuwa na maombeo mahususi ambayo ni kipaumbele, alafu ndo uje haya ya kuvunja, ya kukanyaga na kadhalika na mengine, nakwambia utaomba, utasema nimeomba mpaka nimefanyaje? Utasema nimeomba mpaka nimechoka, lakini sijaona matokeo yote. Maombi muhimu sana ambayo ninayapendekeza kwako ni yale maombi ya kujitiisha kwa Kristo na kuwa na uhusiano na yeye na kuyafanya yale yote ambayo Yesu Kristo anafanyaje? Anayataka. Kwa sababu kwa kukubali Kristo awe mchungaji wako, ina maana akuongoze, akuchunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukubali hilo, yeye atakuongoza katika njia iliyo salama, ambayo na njia hiyo ndiyo itakayokufikisha katika wokovu wako wa jumla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa? Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa nini? Wa mwaka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini iwe mwanzo wa miezi na uwe mwanzo wa mwezi wa kwanza wa miaka kwenu? Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu gani? Katika siku ile ya ukombozi ilikuwa ni siku mpya inayoashiria mwanzo mpya. Ilikuwa ni siku ambayo watu sasa wanaanza maisha mengine mapya kutoka katika utumwa, kutoka katika vifungo, utawala wa giza wa Farao. Sasa ilikuwa ni mwanzo mpya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipokuwa anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, alikuwa akiwaashiria nini? Akiwaashiria kwamba siku mpya, mwanzo mpya, mambo mapya. Kutoka sasa katika mambo ya kale ambayo yalikuwa yakiwafunga, yakiwashika, yakiwakandamiza, sasa wanakuja kuzitazamia siku ambazo ni mpya kabisa. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Amen.
Haleluya. Ninataka usiku wa leo utangaze mwanzo mpya. Nataka usiku wa leo utangaze mambo mapya. Na nataka usiku wa leo utangaze upya wa roho yako, nafsi yako na maisha yako na kila kitu chako.
Amen.
Nataka usiku wa leo utazame kwa kina sana maisha yako jinsi yalivyokuwa na hali jinsi zilivyo, alafu useme katika ibada ya leo ya usiku mahali hapa ninatangaza kuwa ni siku zangu mpya zinazoanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni wewe ndani yako. Nimeokoka lakini mume wangu hajaokoka, familia yangu haijaokoka. Ngoja nikuonyeshe moja ya ahadi ambayo Mungu ametupatia Katika huu wokovu, wokovu haukuja kwa ajili yako tu. Moja ya ahadi ambayo Mungu ametupatia ya wokovu huu ni wokovu kwa ajili yako na familia yako. Kama wewe ni baba, ni wewe na familia yako nzima. Kama wewe ni mama, ni wewe na familia yako nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kufikia kiwango hiki cha wokovu cha kuokolewa wewe na nyumba yako kama Bwana Yesu Kristo atakuwa ni mchungaji wako. Kama utakuwa kondoo mwaminifu na mtiifu, ukiongozwa kwa uchungaji wake Kristo, utaweza kufikia ukombozi na wokovu huu wa jumla. Kwa sababu Biblia inasemaje? Katika Kutoka 12 mstari wa 3, Biblia inasema siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Wana wa Israeli walimchukua mwana kondoo, si ndio, ambaye alitumika kama ukombozi wa kuwatoa pale Misri. Walikuwa ni watu wa nyumba moja. Mwana kondoo mmoja kwa ajili ya nini? Ya familia moja.
Moja.
Sasa niambie, kwani familia yako bado iko huko? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya wokovu ambao Mungu alikuwa ameahidi ulikuwa ni wokovu wa wewe na familia yako. Na hata tukiangalia katika Biblia, hata Yesu Kristo alipokuwa akizungumza habari za wokovu kwa watu, alikuwa anasema unaokolewa wewe na nini? Na nyumba yako. Inamaanisha na zile shughuli zote zinazofanywa na nyumba yako, wewe, watoto wako, mume wako, mke wako, kazi yako, biashara zako, fedha zako na kila unachokifanya. Lakini kwa nini hatufikii hapa? Nishakupa majibu leo, wala usihangaike kwenda kutafuta majibu ya kwamba Mungu nifunulie, niongoze, nini kinachokwamisha. Bwana anatakiwa kuwa mchungaji wako.
Wangu.
Mruhusu Yesu Kristo akutawale, akuongoze, uwe kondoo mwema, mwaminifu, wa kuwa tayari kuyatenda yale yote anayoyataka. Utaona jinsi ambavyo Yesu Kristo anavyoenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu Kristo anakutana na Zakayo, mnakumbuka Yesu katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 9, Yesu alimwambia kwamba leo wokovu umefika wapi?
Kwako.
Umefika nyumbani mwako. Ina maana yeye na wote waliokuwa ndani ya nyumba yake walikuwa wameletewa nini? Wameletewa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bado tukija kuangalia yule mlinzi wa gerezani kule Filipi, Paulo na Sila walimwambiaje? Mwamini nani?
Mwamini Mungu
Bwana Mungu wako.
Mwamini Bwana Mungu wako, ehe,
Ukimkiri Bwana Mungu wako na nyumba yako itaokoka.
utaokolewa wewe na nini?
Na nyumba yako.
Na nyumba yako. Yesu Kristo analeta wokovu sio kwa wewe, biashara yako, fedha yako, kazi yako, watoto wako, mume wako, mke wako. Hiyo ndo ahadi ya wokovu inapokuja hivyo. Alimwambia Yesu katika, nafikiri hiyo habari ipo katika kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 31 na mstari wa 33 mpaka 34. Anaambia mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Yaani nikakwambia ukimwamini Yesu Kristo inakuwa ni nusu nusu. Nusu nusu ni wewe unaiweka. Kwa sababu gani? Wewe ndo una mashaka na Kristo. Wewe ndo uingii mazima, ujikomiti kikamilifu na ukajitoa sadaka kwa ajili yake. Wewe una mashaka mashaka, dunia, kuogopa kufa, kukaa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaelewa mpigie Bwana Yesu makofi. Ndoo kule kwa wana wa Israeli alitolewa yeye na nini?
na nyumba yako.
Yeye na nyumba yake. Katika kitu ambacho wewe uliookoka unachotakiwa kumwomba Mungu ni ukamilifu wa wokovu huu katika maisha yako. Hili ndio jambo ambalo unalotakiwa kumwomba Mungu kwenye maisha yako kwa viwango vikubwa sana. Ni ukamilifu wa nini? Wa wokovu huu ambao Kristo ametupatia. Na haya hayawezi kutokea kama utabaki kunani nani tu. Nusu nusu tu, unafanya fanya maigizo maigizo, masiara masiara, hakuna kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja siku moja alikuja akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, nimeomba kweli kweli, Nimeomba mpaka nimechoka, nikaambia hujawahi kuomba hata siku moja. Nikimfunulia Biblia inasema nanyi mtaniita nami nitafanyaje?
Nitawaitikia,
Akiitika atafanyaje?
Atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
nitatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
Nikamuuliza wewe ulikuwa unamuomba nani asiyeitika? Huyu ambaye tunamuomba sisi ambaye ni Yesu Kristo anafanyaje?
Anaitika mambo makubwa na magumu.
Na anatuonyesha nini? Unajua kuna wakati lazima ufike ujitafakari afu ujiulize mara mia mia, hivi namuomba nani? Nani unayemuomba asiyeitika, asiye kujibu? Ni Mungu bubu? Ni Mungu kiziwi? Au ni wa namna gani? Nani kakwambia Mungu ukiomba itachukua miezi kukujibu au miaka kukujibu au na kadhalika? Mungu ukiomba anakujibu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo analeta majibu. Ukifanyaje? Ukiomba. Haichukui muda, haichukui miaka wala haichukui masaa. Unapoomba hapo hapo, fungua Biblia yako iangalie vizuri, alafu niambie nani aliyeomba. Labda Danieli na yeye majibu yalimjia baada ya siku ngapi? 21. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna pambano pale juu, si ndio hivyo? Majibu yalikuja baada ya siku 21. Kuelezwa kile ambacho Bwana alichokuwa na kikiomba, Mungu alikuja kumjibu baada ya siku 21. Labda Danieli. Mambo ambayo yanachelewa ni yale tu ambayo tunaoambiwa ni jaribu. Sasa wewe lazima ujiulize, hiki ninachopitia ni jaribu au ni nini? Kama sio jaribu, mzee, uko kwenye ukandamizo wa shetani. Kwa nini ukae hapo? Kwa nini ukae kwenye huo ukandamizo wa shetani? Kwa nini ushikwe? Kwa nini ukamatwe? Kwa nini iwe hivyo? Mume wangu amekuwa jaribu au mke wangu amekuwa jaribu. Inakuwaje? Inakaa kwa jinsi gani hiyo? Kwa nini awe jaribu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kufikia viwango vyote vya Biblia. Tutaweza kufikia viwango vyote vya neno la Mungu linavyosema kama utamwamini Yesu Kristo na utamruhusu Yesu Kristo afanyaje? Akuongoze, akutawale na awe Bwana kwenye maisha yako. Neno la Mungu ndio neno linalotupima. Mwambie mwenzako, neno la Mungu ndio neno linalotupima,
Neno la Mungu ndio neno linalo.
Neno linalotupima, wala hakuna kitu kingine.
wala hakuna kitu kingine. Neno la Mungu ndio linalotupima. Lazima uwe mtu ambaye wakati wote unajipima kwa neno la Mungu linavyosema.